Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Wakati wa utamu wa michezo, kipindi cha Soka Chap Chap kutoka makao makuu ya Global TV Online hapa Sinza jijini Dar es Salaam, tukishirikiana na Star Times tunaruka moja kwa moja tukikuletea habari za michezo za kitaifa pamoja na za kimataifa. Nitakuwa nikishirikiana na Shamsa Harfan. Mimi ni Sale Ali Jembe. Msemaji wa Simba Haji Manara amepanga kikosi chake cha Ligi Kuu Tanzania Bara hadi inasimama, huku akiwaacha baadhi ya nyota wa Simba akiwemo Luis Miquissone pamoja na Serge Wawa. Manara amepanga kikosi hicho cha Ligi Kuu Bara akiwatoa pia nyota wengine wa Simba kama Erasto Nyoni, huku akiwaingiza nyota wawili kutoka Yanga, Papi Shishimbi pamoja na Morrison Bernard. Ndani ya kikosi hicho pia Haji Manara amechukua wachezaji kutoka Coastal Union ya Tanga pamoja na Azam FC, huku akiacha wachezaji kutoka katika timu nyingine 25 za Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kwa sasa imesimama kutokana na ugonjwa wa corona. Katika kikosi hicho Manara amewachagua wachezaji watano wa Simba ambao amewapanga kwenye ulinzi, kiungo pamoja na ushambulizi. Hata hivyo, inaonekana Manara amewaamini zaidi wachezaji wa Simba katika nafasi ya ushambulizi ambako washambulizi wa kati amempanga nahodha John Bocco pamoja na mshambuliaji mwingine hatari zaidi wa Simba ambaye kwa sasa anaongoza kwa kufunga mabao Meddie Kagere kutoka Rwanda. Sasa ni kikosi ambacho amekipanga Manara, wachezaji 11 naamini wamefanya vizuri zaidi mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara inasimama, Simba ikiwa kileleni kwa pointi 71. Nambari 1 ni Aishi Manula kutoka Simba. Nambari 2 amemweka Ali Shomari kutoka Mtibwa Sugar. Nambari 3 ni Mohamed Hussein, nahodha namba 2 wa Simba. Namba 4 amemchukua Dickson Job kutoka Mtibwa Sugar akishirikiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union. Clatous Chama Mzambia huyu kutoka Simba amempa nambari 7 na 8 amemwachia Samu Abubakar Sure Boy kutoka Azam FC na namba 9 ni Meddie Kagere, 10 ambaye inakuwa pacha yake ni John Bocco na nambari 11 ni Mgana kutoka Yanga Bernard Morrison. Hiki ndio kikosi kamili cha Haji Manara cha Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka inasimama. Habari ya pili ya Soka Chap Chap kitaifa itasomwa na Shamsa Halfan.
Naam. Mshambuliaji nyota wa Namungo FC Reliants Lusajo ni kati ya wale walio kwenye listi ya wanaowania na Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Taarifa za uhakika zimeeleza Lusajo amekataa kusaini mkataba mpya na Namungo FC, ikielezwa kuwa anasubiri mkataba wake uishe mwishoni mwa msimu ili awe katika nafasi nzuri ya kujua aondoke au abaki. Mmoja wa mabosi wa Namungo FC amethibitisha kuwa Lusajo amesema hata saini mkataba hadi mwisho wa msimu. Yanga imekuwa ikitaka kuongeza nguvu katika safu yake ya ushambulizi na Lusajo ambaye sasa ana mabao 11 katika Ligi Kuu Bara amekuwa na mwendo mzuri na kikosi cha Namungo FC. Na sasa narudisha mpira kwako Sale Jembe.
Asante Shamsa Halfani. Na sasa moja kwa moja tunapaa kwenda kimataifa na tunaanzia jijini London. Arsenal imeonyesha nia ya kutaka kumpata kiungo mkabaji kutoka Atletico Madrid ya Hispania kwa kuweka mezani paundi milioni 43.5. Kiungo huyo raia wa Ghana amegeuka kuwa lulu baada ya Manchester United pia kuonyesha nia ya kutaka kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Ndani ya misimu mitatu amekuwa tegemeo kubwa katika kikosi hicho cha Atletico Madrid kinachofundishwa na kocha wa Argentina Diego Simeone, na amekuwa lulu zaidi baada ya kuiongoza Atletico Madrid kuingoa na kuivua ubingwa wa Ulaya Liverpool. Mkuu wa Arsenal Mikel Arteta anaonekana kuweka nguvu zaidi kuhakikisha anampata Mgana huyo ambaye ameonekana kuwa injini ya kikosi cha Atletico Madrid hasa katika swala la ukabaji na kuanzisha mashambulizi ya timu. Ili kuimarisha Arsenal, ambayo imekuwa na misimu mitatu hadi minne ambayo inaonekana kutokuwa mizuri tokea kuondoka kwa kocha Arsene Wenger. Baada ya habari hiyo ya kiungo huyo Mghana ambaye anatakiwa na Arsenal, habari ya mwisho ya kimataifa itasomwa na Shamsa Halfan.
Naam, asante Sale Jembe, na mimi naelekea moja kwa moja mpaka Ureno. Mshambuliaji nyota wa Juventus Cristiano Ronaldo ameingia katika mjadala mkubwa baada ya kubainika alikuwa akifanya mazoezi ya siri katika uwanja wa klabu ya SD Nacional ya kisiwani Madeira nchini Ureno. Baadhi ya wapenda michezo wamelalamika mitandaoni wakisema si sawa baada ya picha za Ronaldo kusambaa zikimuonesha anafanya mazoezi kwenye uwanja huo huku kukiwa na katazo la hatari ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Baadaye rais wa SD Nacional, timu katika kisiwa alichozaliwa Ronaldo, amesema kuwa alimpa ruhusa akiamini atakuwa fiti atakaporejea katika ligi kuu baada ya katazo la corona. Nyota huyo wa zamani wa Real Madrid amebeba familia yake, mpenzi wake na watoto wake wanne na kuhamia Madeira akiondoka Italia ambako anaitumikia Juventus ikiwa ni sehemu ya kujikinga na virusi vya corona.
Naam, hayo ni mambo ya Cristiano Ronaldo, mchezaji ambaye mara nyingi anajulikana kwa ubora wa kutaka kufanya mazoezi, kwa maana anapenda sana mazoezi. Ndio maana unaona kipindi hiki kuna angalizo kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona, lakini yeye bado anatafuta sehemu ambayo anaweza kwenda kufanya mazoezi. Ronaldo sasa hivi yuko nyumbani kwao Madeira, ndio sehemu ambayo alizaliwa. Mfano ni kama vile Tanzania bara na visiwani, lakini Madeira ni kisiwa cha Ureno ambako amezaliwa, ameanza kuchezea mpira kule, lakini baadaye aliondoka Nacional akiwa mdogo akaenda kujiunga na Sporting Lisbon ambayo iko jijini Lisbon, mji mkubwa zaidi nchini Ureno. Kwa hiyo sasa hivi amejichimbia kisiwani kwao kule katika nyumba yake ya kifahari akiwa na familia yake pamoja na mpenzi wake huyo, wakipambana au wakiepuka ugonjwa wa corona ambao sasa unaishambulia dunia nzima. Na kupitia Soka Chap Chap tunakwambia mtazamaji wetu uwe makini na uendelee kufuata maelekezo ya wataalam kama kunawa na pia kufanya social distancing ambacho ni kitu kizuri sana. Na huu sasa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Soka Chap Chap. Tunashirikiana na Star Times na ulikuwa na mimi Sale Ali Jembe pamoja na mwenzangu Shamsa Halfan. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Soka Chap Chap.
Chap chap.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.